Mtazamaji, leo naibu rais Rigathi Gachagua aligeukia maombi baada ya joto la siasa la kutaka atimuliwe afisini kupanda hata zaidi.
Na Gachagua aliyehudhuria ibada kaunti ya Meru aliwataka wabunge wanaomchongea kuheshimu uamuzi wa Wakenya wa kumchagua yeye kama naibu rais.
Na kama anavyoarifu Emmanuel Tony kwamba spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameongoza wabunge wanaompinga Gachagua kuunga mkono hoja ya kumpiga kalamu kama naibu rais.
Baada ya juma zima la kujaribu kuzima moto wa kutimuliwa kwake afisini, Naibu Rais Rigathi Gachagua Jumapili alifika katika kanisa la MCK All Saints Kinoru, kaunti ya Meru, kutaka kudura za Mwenyezi Mungu kumpa nguvu za kukabiliana na mahasidi wake wanaopanga kumtimua afisini.
Speak a word of prayer.
Kwa maombi marefu yenye uketo na uvuvio, Gachagua alipiga magoti mbele ya madhabahu.
Father, we shut all the ways of the enemy. We shut all the ways of the enemy.
Akielekeza masaibu yake kwenye kiti cha enzi.
Anapotembea nchi yote, muinue katika mikononi mwa Bwana.
Maombi hayo yakianikiza hisia kanisani kote.
Mnemeshe Bwana akambariki.
Baadhi ya wabunge wachache walioandamana naye wakiwemo mbunge wa Juja George Koimburi wakionekana kulemewa na hisia, machozi yakiwatiririka wakati wa maombi. Na baada ya maombi hayo, Gachagua ambaye pia alikuwa amezidiwa na hisia alitangaza kwamba amepata afueni, japo inaonekana kuwa ya muda tu. Gachagua akiendelea kutoa rai zake na maombi kwa Rais William Ruto na wanaokula njama ya kumwondoa.
President and I were elected on the joint ticket for 5 years, and that is the will of the people. Let us not fall into the temptation of overturning the will of the people through other methods.
Wabunge wote kutoka kaunti za Embu, Meru na Tharaka Nithi walikosa kuhudhuria ibada hiyo, wabunge wachache walioandamana na Gachagua wakikosa nafasi ya kuzungumza kanisani. Ila hata baada ya kuombewa, masaibu ya Gachagua yanaonekana kumzidia. Spika wa bunge la taifa anayefaa kuwa refa katika kivumbi cha kutimuliwa kwa Gachagua, naye akitangaza Gachagua amemfika koo.
Courage is not courage if you use it to hit your head against the wall. It is stupidity. Na tunataka tuwe na viongozi ambao wanajua the limit of where to go, what to say, where to say, how to say, and the impact on society.
I know the Bible tells us don't revenge, but this one, God help me, I'm going to revenge while I'm alive. Leteni hiyo mswada, mimi naiweka mara moja na maneno iendelee.
Kilomita chache kutoka eneo alikokuwa naombewa, maseneta 7 wa eneo hilo na wabunge zaidi walikuwa na ujumbe sawia.
Hawezi kuwa deputy president alafu wakati unasikia hujatosheka na mdosi wako unamuongelesha kwa mikutano Githurai, Sagana, Gatundu, kila mahali.
Kwa sasa Gachagua atasalia roho mkononi akingoja maombi yake ya kusalia serikalini hadi mwaka 2027 kujibiwa. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
President Rigathi Gachagua today scaled up his campaign against impeachment, touring Kirinyaga, Embu and Meru counties, where he told residents that some of his allies had been offered large amounts of money to sign on to the push to impeach him. The deputy president, in a series of rallies, further accused the members of parliament of misleading the president to accept their impeachment push that is expected to be tabled on Tuesday next week. Kicking us off on Citizen Weekend tonight is Stephen Leto.
In an all-out onslaught against his boss, President William Ruto, and the Kenya Kwanza lawmakers, Deputy President Rigathi Gachagua went bare knuckle, speaking of cash handouts meant to lure allies into the opponent's camp to the tune of 5 million shillings to sign the impeachment motion.
Gacheri karahũrĩrwo thimũ gakenderio guoya atĩ gacaine nyingatwo gakauga gatingĩtĩkĩra gakerwo nĩ gakũheo ciringi milioni 5 gakauga gatikwenda. Gacheri nĩ ngatha itũ ya rũrĩrĩ na Gacheri ndangĩendia rũrĩrĩ nda yake na nĩ ngwenda mũrũgame na Gacheri. Nĩ mũkũrũgama nake? Nĩ mũkũrũgama nake?
The deputy president has been traversing Mount Kenya counties in what appears a bid to marshal support against the president and his allies, with talk of an impeachment motion gathering momentum. His rallies today included Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi and Meru counties, where he was categorical that he, alongside President William Ruto, were elected on a joint ticket and that one cannot be impeached without the other.
Mimi nauliza, si mlichagua Rais William Ruto na mimi tikiti moja? Sasa itakuwaje hutaki Gachagua unataka William Ruto? Inawezekana? Kama hutaki Gachagua, si ndio? Si iko namna hiyo? Si iko namna hiyo?
Gachagua's tour of Mount Kenya is today, seemingly targeting the region's MPs who have signed the impeachment motion. Out of the 22 members of parliament from the larger Mount Kenya East, 2 MPs turned up to receive Gachagua, Manyatta lawmaker John Mukunji and Tharaka Nithi woman representative Susan Ngugi. The larger Mount Kenya has 87 MPs, with only 5 MPs from the region accompanying the deputy president on his tour of 4 counties today.
Wale ambao wameleta impeachment wajue ya kwamba wakitoa Rigathi Gachagua wameachana na Mount Kenya Region, wajipange kule kwingine wanataka.
Your Excellency, ukioa bibi wa mwanzo, hata ukipata bibi wa pili, tafadhali usifukuze yule wa kwanza.
The deputy president, building his case before his supporters, accused those behind the impeachment push of misleading the president. Gachagua going all out, claiming he was a key component of the UDA win.
Si nilimwambia mchague William Ruto? Si mlimchagua pamoja na mimi? Kama singekuwa hapo, mungemchagua? Mungemchagua? Unajua rais anadanganywa na vijana. Oh, Wameru walikupenda hata bila Gachagua angekuchagua. Ni uongo ama ni ukweli? Ni uongo ama ni ukweli? My brother President William Ruto, hao watu ya Mlima Kenya ni waungwana. Ni waungwana. Walikuchagua wewe na Rigathi Gachagua miaka ngapi? Na hapa kikwetu wanasema ukitaka ng'ombe hapa ile kamba inaifunga uta. Kama unataka mlima upende mtoto wao pia.
Some of the president's allies have said that they will be replacing the deputy president with Interior CS Professor Kithure Kindiki. The deputy president maintains he is not fazed.
Ati wananiuzia uoga watanifukuza kwa kazi. Eh? Ati wananiuzia uoga. Mimi ni mtu ya kuuziwa uoga.
The deputy president seems keen on running his Meet the People tour through the weekend, even as his opponents take the political hit a notch higher. Stephen Letoo, Citizen TV.
Yakijiri naye naibu rais Rigathi Gachagua sasa anasema kuwa wabunge wanaohongwa na mamilioni ya pesa ili kumng'atua ofisini.
Naam, akizungumza katika eneo bunge la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, Gachagua amesema kwamba ana ushahidi kwamba hata wabunge wanaomuunga mkono wanaandamwa na hongo ili kuunga mkono hoja hiyo.
Naam, Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Siko namna hiyo.
Huku hoja ya kumng'atua ofisini ikikokota bungeni, naibu rais Rigathi Gachagua amerejea kukwea Mlima Kenya hii leo akizuru maeneo ya Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru. Gachagua akitumia fursa hiyo kuwapaka tope wabunge ambao anadai kuwa wanahongwa kwa kitita cha shilingi milioni 5 kuunga mkono hoja ya kumbandua ofisini.
Gacheri karahũrĩrwo thimũ gakenderio guoya atĩ gacaĩ ingatwo gakauga gatingĩtĩkĩra, gakerwo nĩ gakũheo ciringi milioni 5 gakauga gatikwenda. Gacheri nĩ ngatha itũ ya rũrĩrĩ na Gacheri ndangĩendia rũrĩrĩ nda yake, na nĩ ngwenda mũrũgame na Gacheri. Nĩ mũkũrũgama nake? Nĩ mũkũrũgama nake?
Gachagua ambaye alikuwa kwenye msafara wa kaunti hizo nne za Mlima Kenya aliandamana na wabunge watano kati ya wabunge 87 kutoka eneo hilo.
Ati wananiuzia uoga watanifukuza kwa kazi. Eh? Ati wananiuzia uoga. Mimi ni mtu ya kuuziwa uoga?
Kulingana na Gachagua, alichaguliwa na Rais William Ruto kwa pamoja na kuwa huwezi kumbandua ofisini Gachagua na ukampenda Rais Ruto.
Mimi nauliza, si mlichagua Rais William Ruto na mimi? Tikiti moja. Sasa itakuwaje hutaki Gachagua unataka William Ruto? Inawezekana? Kama hutaki Gachagua, si ndio? Si iko namna hiyo? Si iko namna hiyo?
Gachagua akimwelezea Rais Ruto waziwazi kuwa wakazi wa eneo la Mlima Kenya hawangemchagua Ruto iwapo Gachagua hangempigia debe.
Kama singekuwa hapo, mungemchagua? Mungemchagua? Unajua rais anadanganywa na vijana. Oh, Wameru walikupenda hata bila Gachagua angekuchagua. Ni uongo ama ni ukweli? Ni uongo ama ni ukweli? My brother President William Ruto, hao watu ya Mlima Kenya ni waungwana. Ni waungwana. Walikuchagua wewe na Rigathi Gachagua miaka ngapi? Na hapa kikwetu wanasema ukitaka ng'ombe hapa ile kamba inaifunga uta. Kama unataka mlima upende mtoto wao pia.
Aidha, Gachagua amedondoa kiini cha kutimuliwa kwake ofisini kuwa amekuwa akitetea eneo la mlima kupata haki yake. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, sasa ni rasmi kuwa hoja ya kumtimua ofisini naibu rais Rigathi Gachagua itawasilishwa bungeni siku ya Jumanne.
Na kiongozi wa wengi bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah sasa amesema kwamba tayari ametia saini hoja hiyo, huku Gachagua akikabiliwa na mashtaka kadhaa yanayojumuisha ukiukaji wa katiba na kuwadhalalisha maafisa wa umma.
Na tumpe nafasi Stephen Letoo tueleze kwa kina.
Pilkapilka za kuwasilisha hoja ya kumbandua ofisini naibu rais Rigathi Gachagua zimeshika kasi, huku sasa ikifichuka kuwa hoja hiyo itawasilishwa bungeni siku ya Jumanne. Tayari wabunge 302 wametia saini hoja hiyo, huku wabunge 233 wakihitajika kuunga mkono hoja hiyo baada ya mjadala. Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah amesema kuwa siku ya Jumanne itabaini mbivu na mbichi.
It is true there is an impeachment motion against the Deputy President, and as Member of Parliament for Kikuyu, I have already appended my signature to it. And I will support that impeachment motion to stop a process where government is being undermined and sabotaged from within government.
Gachagua anakabwa koo na tuhuma tofauti kwenye hoja hiyo, ikiwemo ukiukaji wa kipengee cha 10 cha katiba kuhusu maadili ya kitaifa na kanuni za utawala. Aidha, Gachagua anakabiliwa na kosa la kukiuka vipengee 147, 148, 174, 186 na 189 vya katiba ya Kenya. Kwenye hoja hiyo, naibu rais atatakiwa kujitetea kufuatia tuhuma za kununua hoteli za kifahari kwa kutumia pesa za umma. Hoteli hizo zimeorodheshwa kuwepo Nyeri, Nairobi na Vipingo, kaunti ya Kilifi. Rigathi Gachagua aidha amekosolewa kwenye hoja hiyo kwa ukiukaji wa sheria za kitaifa na kimataifa, kudhoofisha sheria ya uwiano na utangamano wa kitaifa, ukiukaji wa sheria ya kupambana na rushwa na uhalifu wa kiuchumi, ukiukaji wa mapato ya uhalifu na sheria ya kupambana na utakatishaji wa pesa na ukiukaji wa kanuni ya adhabu na sheria ya uongozi na uadilifu. Makosa ya Gachagua ya awali yakionekana kumrejelea visivyo, ikiwemo mashambulizi makali dhidi ya jaji wa mahakama kuu Esther Maina na mashambulizi dhidi ya mkurugenzi mkuu wa idara ya huduma ya kitaifa ya ujasusi Noordin Haji. Macho yote sasa yakielekezwa bunge la kitaifa juma hili kushuhudia kizaazaa kuhusu hatma ya Rigathi Gachagua miaka miwili tu baada ya kuingia ofisini. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, hayo yakijiri, nao viongozi wa makanisa wanasema kuwa kivumbi cha siasa kinachoendelea dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua ni njama ya kuwabadili mkondo wa Kenya kwa masuala muhimu yanayoendelea.
Na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit akisema kwamba Wakenya wanafungwa macho kuzima sakata ya kandarasi ya Adani na hata masuala yanayohusu bima mpya ya afya.
Na Msitho Lale na taarifa hiyo kamili.
Wakenya wametakiwa kuwa macho wakati huu ambapo siasa kuhusu kutimuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua imeshika kasi.
Askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Jackson Ole Sapit ameona kwamba kivumbi cha siasa kinachoshuhudiwa nchini huenda kikawa njama ya kupotosha Wakenya kusahau masuala muhimu yanayoendelea nchini.
We don't know whether the current noises in the political front are genuine when we hear of impeachments of governors, now of the deputy president, or they are noises to cover up other things like the Adani and things that are hidden on the tables. Our prayer is that Kenyans need a break.
Akihudhuria ibada rasmi ya kustaafu kwa askofu wa Nairobi Joel Waweru, Sapit aliongoza viongozi wa kidini kutoa wito kwa siasa kukomeshwa kwa kutoa nafasi ya maendeleo.
After we fought, we expect them to work for 5 years without noise. But Kenya has never known how to conclude an election. We elect leaders, tomorrow they begin a campaign for the next 5 years without considering that Kenyans need a break.
Ninyi mheshimu wananchi waliowachagua, na kama nilivyosema wakati mwingine, nao wananchi waheshimu viongozi.
We are one people. There's more that unites us than divides us. And that is what we believe in. So please don't worry about the politics you're seeing going on. Hiyo ambayo inakuja bunge next week na huko kwingine, don't worry.
Viongozi wa kidini wakitaka kandarasi zote zinazohusu miradi ya umma kuwekwa bayana kwa Wakenya kama njia ya kuzuia ufisadi. Seth Olale, Runinga ya Citizen.